Wengi leo watakwambia mimi nashukuru imeisha Ramadhani, nimemaliza Qur'ani mara 10. Okay, umemaliza mara 10. Qur'ani imekuathiri kitu gani? Imekubadilisha kitu gani? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi aqfaluha. Ndio maana viweke visomo vyako vya aina mbili. Weka kisomo cha mwanzo kwamba mimi kisomo hichi nitakuwa mwenyewe nataka kila siku nimalize juzuu moja, ili kiisha mwezi wa Ramadhani niwe nimemaliza Qur'ani yangu kamili. Lakini nataka nitafute sura kwenye Qur'an, mathalan mfano nataka nitafute sura au nitafute aya zinazozungumza pepo, niweze kutadabbar, kuyazingatia yaliyozungumzwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kutadabbar Qur'ani yote ndani ya Ramadhani, tafuta sehemu tu. Au mimi nataka nisome hii suratu Yusuf, hii sura ni tamu, ikisomwa hata sijui tafsiri yake, lakini nasikia raha. Ebu mimi sasa mwezi huu wa Ramadhani nataka nijiwekee kila siku nusu saa tu nitadabbar, niyazingatie yale yaliyotajwa ndani ya sura hii. Huyu Nabii Yusuf amezungumzwa vipi katika hii surati Yusuf? Au mimi nataka niyazingatie Allah ameuzungumza vipi moto ndani ya Qur'anul Karim. Waziandika zile aya, wazitafuta aya za moto zote. Bali nawapeni tadabbur moja ambayo kwamba ni muhimu. Mtu aende akaseme, kwa mfano mi Ramadhani hii nataka nizitafute zile aya zinazozungumza hiwar, mazungumzo baina ya watu wa peponi na motoni, niyazingatie yale mazungumzo yao yalikuwa ni ya namna gani, alafu uone jinsi utavyoathirika na ile Qur'anul Karim.